Fight ilikuwa ngumu, lakini ushindi umekuwa mikononi mwako. Tupe sasa siri ya ushindi huu na fight ilikuwa ngumu kwa namna gani?
Bwana, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuishukuru timu yangu nzima ya Mafia Boxing Promotion, pia ningependa kuwashukuru Cash Food Cashers kwa kunithamini, pia ningependa kuwashukuru wanangu wote walionisupport na watu wote wapenzi wote wa wachezaji ngumi ya Tanzania. Fight ilikuwa ngumu kweli, kwa sababu fight ilikuwa ngumu, sio kama ilikuwa ngumu sana, kwa sababu punch zangu alikuwa hazisikii. Kwa maana nikimpiga punch nikiamini ngumi kali yeye anakuwa hasikii, nahisi kwa sababu ya weight. Kwa sababu jana kwenye kupima uzito, kwa maelezo yake kwamba alisema kwamba alichelewa ndege, kwa hiyo alilala airport, kwa hiyo mpaka kuja kufika hapa Tanzania ikawa kipengele kidogo. Kwa hiyo katika uzito alitoa kilo 65.9, hali ya kuwa mimi nilitoa kilo 61.1, kwa hiyo alinizidi kilo karibia maximum karibia kilo 5 nzima. Ila nikakubali kucheza naye hivyo hivyo kwa sababu nishafanya mazoezi, niko fit, so fit wangu ninaupeleka wapi, lazima nimalizie, tukabidi nicheze naye. Sema namshukuru Mungu nimepata ushindi.
Ilikuwa inakupa ugumu kwa namna gani kupigana na bondia mwenye experience kama yeye, anajua wapi pa kuingilia, wapi pa kutokea?
Ilikuwa inanipa ugumu kidogo kwa sababu ni bondia mkongwe, kama jana nilivyokuambia kwamba ni bondia mkongwe, bondia mzoefu, kwa hiyo anaelewa mazingira yote ya ngumi. Alafu kishacheza mechi ngumu, mechi nyingi sana ngumu, ashapiga sana wa Marekani, ashacheza na bingwa Nonito Donaire, yani kwa hiyo ashacheza na mabondia wakubwa wengi. Lakini pia nimekuja kuchallenge naye, kaniongezea kitu kwenye maisha yangu ya ngumi.
Kuna wakati mashabiki zako walikuwa wanahitaji kama ufanye finishing kidogo tu hivi ipatikane ile KO, lakini imeshindikana. Unadhani kilichokuwa kinakwama ni nini?
Yani kwa kifupi kwamba kilo zetu zilikuwa tofauti. Kwa hiyo kwamba ngumi ambayo naamini mimi, wao walikuwa wakiona nikimpiga ngumi kali, alikuwa anaitika kweli, inaonekana ni ngumi kali, lakini inakuwa haina madhara kwake kutokana na uzito wake mkubwa sana. Kwangu uzito wangu unakuwa mdogo kidogo, ila kama jana wangempa adhabu ya kwenda kukata kilo, angezitoa kilo 4 na mimi ningekuja huyu asingemfika hata raundi ya 3.
Bana, tuambie sasa ni nini kinachofuata baada ya pambano hili?
Kinachofuata baada ya pambano hili naamini kwamba ni kazi zingine, na wasikiza management yangu ya Mafia Boxing Promotion, kazi itakayokuja mezani naamini mtafahamishwa, mtapewa taarifa.
Bana, jana mimi nilikuwa hapa mbele yako, uliniahidi 100,000 kwa mashabiki zako asubuhi isipopatikana KO. Hii 100,000 tunaipataje?
Kwa mashabiki zangu wote niliwaahidi kwamba mashabiki unajua kuna
Mimi nimo ujue katika hao mashabiki hao.
basi nilielekeza kwamba
Mimi nimo ujue katika hao mashabiki.
100,000 utaipata nyumbani kwangu kesho asubuhi asubuhi. Ndio maana yake
Bana, mimi Mbezi napajua ujue. Mimi Mbezi napajua mtaani ujue.
njoo chukua 100,000 yako, njoo chukua 100,000 yako, huwezi kuikosa. Hiyo ni ahadi, ahadi ni deni, lazima nitimize ahadi. Njoo nichukue 100,000 zenu wote, nitawapa 100,000.
Asante.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Chukua moja. Uko tayari? Champion.
Naam.
Pambano limetamatika. Raundi ya kwanza tu amefanikiwa kupata KO. Mpinzani ameshindwa kuendelea na raundi ya pili.
Ndio.
Tuambie kwanza lilikuwa pambano la namna gani na nini ambacho kilitokea kwenye ulingo?
Kwanza mimi namshukuru Mungu hali ya yote kwa sababu mpaka kufika siku ya leo sio kazi rahisi kutokana na mazoezi tumefanya miezi mitatu. Mazoezi nimefanya mazoezi makali tofauti, yani sio sawa na mechi nilocheza, lakini namshukuru Mungu. Na mimi nilikuwa bado sijafunguka pale, nimecheza tu kama kumsoma bado, lakini nashangaa jamaa akanyosha mikono. Lakini vile vile naomba niwashukuru tu viongozi wangu Mafia Boxing Promotion, vile vile niwashukuru wadau wote wanaonisapoti kwa mtaani, mashabiki. Kazi inaendelea na nitazidi kuonyesha zaidi ya hapa nilichokionyesha.
Ni pambano lako la pili unashinda kwa KO. Hii ina maana gani?
Mimi pambano langu ili kushinda KO nikiwa Mafia Boxing, lakini na fight zingine nyuma nimeshinda KO vile vile, na sumu nyingi sana ambazo nimetoka nazo huko nilikotoka, lakini vile vile nimekuja kuziongezea Mafia Boxing. Kwa hiyo naamini nitafanya makubwa zaidi.
Umetoka ulikotoka, ulikuwa kwa Champez Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Sasa hivi uko Mafia Boxing Promotion.
Ndio.
Ni nini kilichokutoa kule sasa hivi umehamia huku?
Hamna, yule ni blaza, alafu kuna vitu vingine kuviongea kama mwenye media hivi nakuwa namkosea adabu, japokuwa binadamu tuna mapungufu, ila mimi namshukuru tu kwa support yake, kanifundisha mazoezi, vitu vingi nimemeza kutoka kwake, na kwenye lingi vinanisaidia, nikiona mpinzani kanizidi na vinanisaidia. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea kwa ubaya, lakini vile vile mimi nimekuja Mafia kwa ajili ya kujiendeleza zaidi, kwa sababu mimi kuja Mafia sioni sababu, japo yeye labda anaweza akachukia kwa sababu mimi nimekuja Mafia, lakini sioni sababu ya yeye kuchukia. Mimi namshukuru Mungu na yeye, mimi na yeye sina ugomvi naye, labda kama yeye atakuwa na chuki na mimi, ni hivyo tu.
Kwamba ulipokuwa kwake kuna vitu ulikuwa unaona hauwezi kuvifikia, ndio maana ukaamua kumove kwenda Mafia?
Yani kifupi ni kwamba Unajua kila mtu sasa hivi anaangalia maisha, ushaona? Sasa inapofikia labda mechi zinarushwa rushwa, nishawahi kufanya mazoezi miezi 4 mfululizo na mechi zikawa zinarushwa rushwa, kufanya mazoezi ya boxing kwa ajili ya game, vitu vingi ufanyi, ushaona? Nikaona hata Mafia kila baada ya mwezi mechi mechi, afu mimi na Mafia kuna wadogo zangu pale kina Ibra kina nani, nikaona ngoja nije upande wa pili.
Kwa hiyo wewe na Hasani mko sawa,
Binafsi mimi niko sawa na yeye. Sasa sijawahi tangu nije huku Mafia sijawahi kukutana naye macho kwa macho, wala sijarudi Tanga nikakutana naye.
lakini hamuongei.
Hajawahi kunipigia simu tangu nije huku, wala mimi sijawahi kumpigia simu.
Wewe haukuona kuna sababu ya kumpigia simu kwa sababu ni brother, labda mzungumze ama ilikuwa
Baada ya kusikia kuwa niko Mafia huku, kuna message tu alinitumia, lakini siwezi kuzisema hapa. Ushaona? Na mimi nikamjibu vizuri tu. Sasa point yake kubwa ni kwamba alikuwa ananitikia kila heri tu katika maisha yangu ya boxing basi. Hiyo ndio point yake kubwa.
Kuna taarifa labda haukuondoka vizuri wewe kwa Hasani, kwa maana haukumpa taarifa kwamba mimi naondoka, alikuja kushtukia tu upo huko, na ndio maana yakatokea hayo yaliyotokea.
Sababu kubwa hasa ni ile pambano la Shomari Kimbao lililokuwa linaleta tabu. Sababu nimejiandaa kwa ajili ya ile fight ya fight mara wiki moja kabla ya fight naambiwa sichezi kwa sababu ambazo hata hazieleweki. Sasa mimi nikachukia, mimi mwenyewe binadamu nikachukia. Nikasema haiwezekani bwana brother hivi na hivi, ikabidi mimi nije moja kwa moja huku Mafia, ushaona? Nilivyokuja nikakaa wiki moja nikacheza fight nikashinda. Maisha yakaendelea.
Maisha yanatakiwa kuendelea. Neno lako kwa mashabiki zako.
Mimi nawashukuru tu mashabiki zangu wote wa Tanga, mashabiki zangu wote wa Makorora, Mwamboni, watu wote waliokuwa wananisupport wakati niko mtaani kule. Mimi waendelee kuniamini, nitafanya makubwa zaidi hapa, kwa sababu hapa kila baada ya mwezi ni mechi. Na sasa hivi tunacheza na maboksa wagumu. Hizi ndio fight za mwisho unazoona hizo maboksa wa nyota 1.5. Fight zinazokuja yani unakuja bondia nyota 3 hapa unacheza naye. Kwa hiyo wategemee mafanikio makubwa kupitia mimi. Nawashukuru sana.
Sana, shukrani.
Asante.
Tuko sawa.
Tuko sawa? Champion, Fight imetamatika.
Naam. Ya.
Raundi ya pili tu. Shughuli imekuwa raundi ya kwanza tu. Shughuli ya pili, shughuli imekuwa nzito. Umekata kabisa moto, ukanyoosha mikono, tunaweza kusema hivyo, ukashindwa kuendelea. Shughuli ilikuwaje?
Ni shughuli nasema ni ya kawaida, ilikuwa ya kawaida, ila mimi wamenikumbusha sijafanya mazoezi ya kutosha. Ndani ya wiki moja tu nimecheza style pale, lakini nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Sawa, sema bega kidogo limeshtuka.
Champion, umetoka pale mikono iko sawa kabisa, unatembea, bega limeshtuka vipi?
Sawa, mambo mengine ya ndani ya carpet hatuwezi kuyaongea wazi basi.
Au ulikuwa unatafuta sababu tu kuona maana huyu kijana ataniua, akadhamiria sana?
Yote hayo inawezekana, naomba bana, ngoja nitafute muda nijiandae naye nicheze naye. Labda naomba tena kwa mara nyingine nitafutie game na huyo mtu nicheze naye. Nilikuwa nimejiandaa vya kutosha. Lakini kwa hivi mimi amenishtukiza kwa kweli, sijapenda. Nimekuja kucheza kwa kuheshimu mkataba. Mimi ni bondia wa siku nyingi, ni champion, nilikuwa na mkanda na kila kitu. Kwa hiyo ndio hapa alikuwa hani uwezo wake wa kawaida kwangu. Sio kama alikuwa ananipiga KO, ila mimi nimeheshimu mkataba.
Uwezo wako unasema ni wa kawaida, lakini amekushinda kwa KO.
Aye, uwezo sio KO ile. KO mtu akapiga ngumi ukae, yaani umehesabiwa, umemaliza. Ni kwa hiyo ile ni technical knockout au ni retired. Sawa, boxer kuretire kama mama kwamba hapa serikalini miaka 60 una retire, lakini boxer una retire kwa muda huo. Mimi ndo nilichokifanya kwa sababu nikaona singeweza kuendelea hata raundi ya ngapi ya ngapi, lakini nikaona kutokana na uwezo wangu wa mazoezi umefikia tamati hapa, nimekubali yaishe.
Kwa hiyo ungeendelea ongeza kupoteza hata chochote uwanjani.
Yaani hata KO angeweza kupigia kwa sababu ni bondia sio mkali wa kuvila kutisha. Ila ninakwambia kwa mimi nimekutana na bondia wakali wakali, ila huyu ni bado kusema ndo yani anakuja. Lakini bado sio ile.
Champion, unatuambia bondia sio mkali, lakini shughuli imekushinda pale.
Sababu shughuli unasema nishinda, nimeheshimu mkataba. Nimeheshimu mkataba.
Umeshindwa kutumia hata uzoefu wako champion, wewe bondia wa muda mrefu.
Uzoefu ndo ile, ndo ule pale, kwa sababu wengine hata raundi ya kwanza amalizi. Ila mimi nimecheza kwa kurelax, kwa kumwangalia anavyokuja, nikaona inatosha, nisimkatishe tamaa mdogo wangu. Nataka aende kusonga mbele kwa sababu sisi tushafika wakati tumechoka. Tunaweka silaha chini. Kwa hiyo wadogo zetu kama tunawapa hope waende kujiona kama yeye ndo watatuwakilisha.
Haya, malizana sasa na mashabiki wako, waambie neno lote mashabiki wako.
Mashabiki wangu naambieni, mi bado niko vizuri, naombeni support yenu. Nitafanya makubwa zaidi hapa.
Asante.
Haya.